Yanavyoendelea. Ayubu 1:17b. Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda nao, na wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Haleluya, haleluya. Hao ni Wakaldayo. Shetani alitumia Wakaldayo kufanya vita na Ayubu. Shetani alitumia moto ambao aliutoa kwenye mawingu, aliupitishia mbinguni, watu wakajua ni Mungu. Akawatumia Waseba, watu wakajua ni Seba, ni Waseba, kumbe ni shetani. Akawatumia Wakaldayo, watu wakajua ni wakafikiri ni Wakaldayo, kumbe ni shetani. Nyuma ya adui yako kuna shetani. Usipigane na adui yako, pigana na shetani aliye nyuma yako. Haleluya, haleluya. Nyuma ya jirani yako anayekunyima chumvi kuna shetani. Usipigane na jirani yako, pigana na shetani aliye nyuma yake. Haleluya, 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 haleluya. Nyuma ya mtu kuna roho ya uzinzi, ndio maana anazini. Uzinzi ni roho. Ngoja nikwambie kitu. Uzinzi ni laana. Hapo amina hakuna. Uzinzi ni laana, kwa sababu inaitwa roho ya uzinzi. Huwezi ukawa na roho ya uzinzi usiwe na laana, kwa sababu zile ni roho zilizolaaniwa. Kama roho iliyolaaniwa inaishi ndani yako na kutumikisha, unaishi maisha ya laana. Ukahaba ni laana. Haleluya. Inaitwa roho ya kikahaba na ni roho ya shetani. Shetani na malaika zake wote walishalaaniwa, wakatupwa nje. Kama roho yoyote inaishi ndani yako iliyo ya giza, unaishi maisha ya laana, wewe ni mlaaniwa. Dhambi yoyote ni sehemu ya maisha ya laana. Mungu amesema usizini, unaenda kuzini, unaingia kwenye kifungo cha maisha ya laana, unaingia kwenye jela la laana. Kwa nini unaishi na roho ya laana? Ndani yako kuna roho iliyolaaniwa. Hiyo ndio inayokudrive kuzini, hiyo ndio inayokudrive kufanya uzinzi, hiyo ndio inayokudrive kufanya matukio mabaya. Ni roho ya laana, ni roho iliyolaaniwa. Kama inaishi ndani yako, wewe umelaaniwa. Haleluya! Mimi ninakwambia kweli, tena mtaifahamu kweli na iliyo kweli itawaweka huru. Ukiishi na roho ya Mungu ndani yako, roho ya Mungu ni roho zilizobarikiwa. Lazima utembee kama mbarikiwa, lazima uishi kama mbarikiwa, lazima uimbe kama mbarikiwa, lazima uhubiri kama mbarikiwa, lazima useme kama mbarikiwa, lazima uvae kama mbarikiwa. Vyovyote utakavyofanya ni vitu vilivyobarikiwa, kwa sababu mbarikiwa yuko ndani yako. Haleluya! Sio kazi rahisi kuyatambua haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ayubu 1:8-18b. Wanaona binti zako walikuwa wakila na kunywa katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zake nne, pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Haleluya, haleluya. Ayubu alipofungwa kwenye kifungo kinaitwa mateso, ambacho ni kifungo cha kiroho, roho ya mateso ikaanza kupita, roho ya mauti ikaanza kupita kwenye mali zake, kuziondoa zile mali, ili mateso yaingie ndani ya Ayubu, yaingie ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu yeyote mwenye kifungo cha kiroho chochote kile, kifungo cha kiroho cha kipepo, haya matatizo utamkuta nayo. Haleluya. Mtu yeyote mwenye kifungo cha laana, shida iko kwenye mali, shida iko kwenye maduka yake, kwenye mshahara wake, kwenye biashara yake. Maana huko ndio zile roho za mauti, roho za mateso zinakopitia. Zinapoharibu kule, tayari mateso yameruhusiwa ndani yako, tayari mateso yameruhusiwa katika nafsi yako, Tunaugeuza. Biblia inasema rudisha vita langoni, tunarudisha vita langoni. Haleluya! Leo tunaenda kudili na Waamaleki ambao wameleta taabu na shida katika safari yako. Una safari ya mafanikio, kuna mtu, kuna mahali ulikuwa unakwenda. Haleluya! Umemaliza chuo, una elimu nzuri, kazi kupata, katikati kuna Mwamaleki. Kazi ya Mwamaleki ni kukuzuia usifike Kanaani. Kanaani ni haki yako. Haleluya! Mume ni haki yako, mke ni haki yako, lakini katikati kuna Mwamaleki anazuia. Haleluya, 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 haleluya! Mungu anasema nimeyaweka moyoni mwangu, nimeyatia moyoni mwangu hayo mambo ambayo Amaleki waliwafanyia wanangu. Haleluya, haleluya! Hebu sema Bwana Yesu, imetosha. Bwana Yesu, imetosha. Sema tena imetosha. Sema tena imetosha. Sema tena imetosha. Kwa jina la Yesu, sema imetosha. Kwenye ardhi imetosha, kwenye anga imetosha, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, imetosha. Iringa imetosha, mateso imetosha, kuto kusonga mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo lazima wapigwe. Haleluya. Mathayo 11:28, maneno ya Mungu yanasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hizi ni harakati za Yesu kwa mwanadamu. Hebu sema harakati. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, ni kwangu liko pumziko. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na Waamaleki, ni kwangu liko pumziko. Haleluya, haleluya, haleluya! Lazima mkono wa Mungu uhusike katika maisha yako. Lazima mkono wa Mungu uhusike katika ofisi yako. Lazima mkono wa Mungu uhusike katika kazi yako. Lazima mkono wa Mungu uhusike kwenye elimu yako. Lazima mkono wa Mungu uhusike popote ulipo. Mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji anataka mkono wa Mungu, mkono wa shetani uhusike juu ya biashara yake, juu ya ofisi yake, juu ya maisha yake, juu ya elimu yake. Anataka mkono wa shetani uhusike kumsaidia. Ndio maana nakwambia lazima mkono wa Mungu uhusike kukusaidia. Haleluya. Nira ni kifaa kinachotumika kufunga vitu viwili ili viweze kwenda pamoja. Nira, ukisikia nira, haleluya. Hata wakati wa zamani watu walifungwa nira ili waweze kwenda pamoja. Nira ni kifaa cha utumwa au mkandamizaji. Pia ni kifaa kinachotumika kuunganisha mtu na matatizo. Kuna nira ya watu binafsi, kuna nira ya familia, kuna nira ya ukoo, nira ya taifa, nira ya kabila, nira ya mazingira, nira ya kikundi, nira ya mtaa na kadhalika. Nimekwambia nira huungamanisha, hushikamanisha mtu na matatizo. Nira ni kifaa kinachokaa juu ya ng'ombe wawili wanafungwa pamoja ili waweze kwenda pamoja, na ng'ombe hawawezi wakafungiwa nira kama hakuna mzigo wanaosaidiana kuvuta, kubeba. Wakifungwa nira, maana yake kuna kazi wanatakiwa kufanya kwa pamoja ambayo yamkini kufanya mtu mmoja, ng'ombe mmoja hataweza. Sasa Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, na nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Nira ya Yesu. Kumbe shetani ana nira na Yesu ana nira, majini yana nira na malaika wana nira. Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Haleluya! Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Hama kwenye hiyo nira ulionayo, hama kwenye hiyo tatizo ulionalo. Tatizo lolote unalopitia katika maisha yako, uko kwenye nira, yaani maana yake umefungamanishwa wewe na pepo la Na kufuatilizia usiku na mchana. Soma hiyo Korani. Biblia imesema dini miungu na wana wa aliye juu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima ufanye activities kama za Mungu, maanake umefungwa, umeshikamanishwa na nira ya Kristo. Kwa hiyo lazima ufanye kama Kristo, lazima uenende kama Kristo, lazima uishi kama Kristo, kwa sababu uko kwenye nira ya Kristo. Kwa hiyo unafanya kazi zote ambazo anazifanya Kristo. Uko kwenye nira ya pepo, unafanya kazi ambazo zote ambazo pepo anaweza kufanya. Haleluya! Wewe kagua tabia yako, utajijua uko kwenye nira ipi, ya pepo au ya Kristo. Haleluya! Kagua mwenendo wako, utajua uko kwenye nira ipi, ya pepo au ya Kristo. Kagua maisha yako, kagua ofisini mwako jinsi unavyoishi, kagua utapeli wako, ndipo utakapojijua kwamba wewe umeshikamanishwa na pepo. Haki wa uijuaje hata siku moja. Huko kwenye ofisi yako hutendi haki, huko kwenye nira. Lazima ufanye hivyo kwa sababu kuna ni roho umeshikamanishwa nayo. Kazi ya lile ni roho ni kudrive kufanya vyote ambavyo mnatakiwa kufanya pamoja. Ghafla unakuwa partner wa pepo. Haleluya, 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 haleluya. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Unaweza ukapitia kwenye maisha fulani, kumbe uko kwenye nira. Tumesema kuna nira ya mtaa, nira ya kabila, nira ya mazingira, nira ya taifa. Haleluya, haleluya. Inategemeana ulipoingia kuna pepo lipi linaloabudu hapo, au kuna roho ipi inayoabudu hapo. Ghafla kama umehamia kwenye mtaa fulani, ukichunguza kwenye huo mtaa kuna roho ipi? Kumbe kwenye huo mtaa kuna roho ya washirikina. Lazima uwe mshirikina, lazima uwe mshirikina. Kwa nini? Biblia iko wazi sana. Kuna mtu aliingia kwenye mji fulani, watu wa mji ule wakampa taratibu za Mungu anayeabudiwa hapo. Kwenye Biblia kuna sadaka inaitwa sadaka ya amani. Sadaka ya amani ni kwenda kufanya patano, kwenda kutafuta amani. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya amani. Haleluya, haleluya. Wakamwambia, kwa sababu hujui kanuni na taratibu za Mungu wa hapa, ndio maana hufanikiwi, ndio maana uendelee, ndio maana unaota hayo magonjwa, ndio maana kwako kukaa hapa ni shughuli. Twende. Nakwambia lazima uwe mshirikina, maana unaupenda ule mtaa na unataka kukaa pale. Unaenda kujishikamanisha na nira ya ile roho ili uishi maisha mazuri kwenye huo mtaa. Haleluya. Kuna wengine wana kikundi chao kinaitwa Kitulano, wanatulana. Mke wako alipoingia kwenye hicho kikundi cha Kitulano, umbea ndipo ulipoanzia hapo. Haleluya. Unaweza ukashangaa, jamani, mke wangu mbona alikuwa hana shida? Jamani, mke wangu mbona alikuwa hajui hata kuongea? Jamani, mke wangu mbona alikuwa yuko hivi? Chunguza alienda kujiunga na kikundi gani, alafu chunguza kwenye kile kikundi kuna roho ipi. Kama kwenye kikundi cha Kitulano kuna roho ya umbea, lazima awe mbea kweli kweli, maana ameshajishikamanisha na nira ya umbea kwenye kile kikundi. Ukitaka aache umbea, Ustaarabu unaanza. Haleluya. Ukatili unatoweka. Umbea unatoweka. Kwa sababu Yesu sio pepele pepele. Ghafla watu wanaanza kusema, mbona mama fulani amebadilika sana? Yaani siku hizi haongei kabisa. Wewe alikuwa muongeaji yule. Yuko kwenye nira ya upole na unyenyekevu. Lazima awe mpole na mnyenyekevu. Haleluya. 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 Ndio maana ghafla mtu akiokoka tu kuna vitu vinaumbika ndani yake, watu wanaanza kushtuka. Hivi ni huyu tunayemjua? Hivi ni huyu fulani kweli? Kaishaingia kwenye nira. Haleluya. Ile roho ya ile nira inaanza ikitawala ndani yake, ina control, inamfanya aishi sawasawa na yenyewe ilivyo. Haleluya. Uongo ni nira. Kuna mwingine asipodanganya hawezi kuishi na siku aishi. Lazima amtafute mtu amkate porojo kwanza ndio moyo utulie. Yuko kwenye nira.
Haleluya.
Haleluya. Uchoyo ni nira.
Amen.
Mimi nakwambia kweli. Na ukarimu ni nira. Ukiona mtu mkarimu yuko kwenye nira ya Kristo, karimu kweli kweli, kwa sababu Yesu ni mkarimu kweli kweli. Wewe sikiliza hii kauli. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, maana yake hivyo hivyo ilivyo mimi nitawapokea tu. Lakini mkija kwangu nitawatoa huo mzigo. Ni bonge la mkarimu.
Amen.
Haleluya. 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 Nilisema uzinzi ni nira, ujambazi ni nira, uongo ni nira. Haleluya. Haleluya. Kila tabia mbaya ni nira, na kila roho ina tabia yake. Roho ya uzinzi haiwezi ikaenda kufanya kazi ya uasherati. Ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Haleluya. Ni vitengo viwili tofauti, watagombana. Mbona umetoka kwenye kitengo chako umekuja kwenye cha kwangu? Ngoja nikwambie kitu. Uzinzi ni roho inayokaa kwa akina dada au akina kaka ambao hawajaoa na kuolewa. Uasherati ni roho inayokaa kwa wanandoa kutoka nje ya ndoa. Hapo amina hakuna. Haleluya. Usipotoka nje ya ndoa usisikie amani kabisa. Wiki ikipita, mwezi ukipita, huna raha kabisa. Ile roho. Shida ni ile roho. Haleluya. Lazima utafute hata katoto kadogo tu ya. Sio kijana Yesu kweli kweli, wewe koma mzee mzima. Haleluya. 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 Na sisi vijana tukishaitwaga maensa ndio tumeshalainika tumeisha. Tunatembea hata na vikongwe kila umeitwa Isa. Hapo amina hakuna sisikii. Haleluya. Haleluya. Na visema vidogo vinatembea na mababa majitu mazima. Kisha unaitwa mtoto mzuri. Na jinsi ninavyopenda kusifiwa sasa. Haleluya. Mtoto wangu wa kiroho wa kike nikwambie hivi, mtu yeyote akikwambia wewe mzuri, anakudanganya. Mpaka nikwambie mimi ndio kweli, na sijawahi kuambia hata siku moja. Maana endeleeni kujipiga moyo wazuri, siku moja nianze kukutamkia mimi kwanza, wewe mzuri. La sivyo bado kule kule la kawaida tu, endelea kumtafuta Yesu akulainishe. Haleluya. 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 Saa zingine ninakaa nao ninawapasha kweli kweli na wanapashika. Mwambie badala utafute uso wa Mungu, wewe unaanza kujilembalemba. Wewe unajilembalemba, wewe anakuambia wewe ukijilemba utakuwa mzuri ni nani? Huko vile vile. Mtafute Yesu. Nikiwaitaga wanatafutaga hata posi la kuja kwanza. Si habari lolote linaweza likatokea leo. Na wakalisha kikao hapo na wapasha kweli kweli. Naambia uthamani wa kwako ni kuwa na Yesu ndani yako.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni nira. Ukiona mtu anaishi kuna maisha fulani, yuko kwenye nira. Kuna mwingine nikakuta anapiga piga mapicha ya ovyo ovyo, nikamuuliza, wewe umeokoka au hujaokoka? Nikamwambia acha mambo ya kipumbavu. Usije ukampenda Yesu na dunia ukaipenda. Anajitunisha, anapiga picha, kaokoka. Yuko kifua wazi. Hey. Wewe umeokoka? Haleluya. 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 Toka kwenye hiyo nira, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Huo ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakamata matunguli mnayoyatumia, ninakamata ilizi mnazotumia, ninakamata vibuyu mnavyotumia, ninaviweka chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Ninapasua, napasua, napasua, napasua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hebu tumia dakika mbili, pasua, kanyaga kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusema na kanyaga. Nikikwambia kanyaga, kanyaga. Usiombe bila kukanyaga. Silaha za vita vyetu ziko kwenye miguu. Kwa hiyo kanyaga kutumia miguu. Ninakanyaga kwa jina la Yesu. Ninapasua matunguli yote. Napasua nguvu zote. Napasua vibuyu vyote. Napasua mashetani. Napasua, nakanyaga nyota anga. Ninapasua vitu vyao. Napasua kwa jina la Yesu. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ninaonyeshwa kwenye vyumba vyao kuna mitego imetegwa. Haleluya. Wanapitia humo, wanakunasa kiurahisi. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho kuna satellite za kipepo. Hebu sema satellite, si kama wote tunazijua. Au tuseme kamera. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zile kamera kazi yake zinategezwa katika ulimwengu wa roho. Zinakuona popote unakokuwa, zinaenda na wewe. Kwa hiyo kuzimu saa hii uko kwenye safari, wanakuona uko kwenye safari, wanakuona uko kwenye maombi, wanakuona uko kwenye maombi. Sijui umeenda wapi, zinawapa signal kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine zimetegezwa kwenye nyumba zao. Haleluya. Manake kila mnachokifanya ndani kule kinaonekana. Haleluya. Twende tukalipue satellite za kipepo, TV za kipepo, kamera za kipepo zinazonasa sauti zetu zinapeleka, zinazonasa picha zetu, taswira zetu zinapeleka huko. Mungu anasema hivi, je, neno langu si kama moto? Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaunguze kila kitu kinachopeleka taarifa zetu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakamata moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu, makombora mazito zaidi ya nyuklia kwa jina la Yesu ninalipua satellite za kipepo, kompyuta za kipepo, kamera za kipepo, vinasa sauti ya kipepo, minara ya kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, frequency za kipepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, transformer za kipepo ninazilipua kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kata kila mawasiliano ya kipepo wanayoyapata kupitia wewe, walioyakonekti wanapata kupitia wewe. Yale mawasiliano wanayawekaga kwenye ardhi. Kila mahali unapopita ardhi inawaambia yuko mahali fulani. Sijui ni Yeremia 20 na ngapi, kitu kama 22, 23, 29. Maneno ya Mungu yanasema hivi: nchi Na tunatuma huo moto mpaka kwenye vyumba vyetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninakata mawasiliano yote wanayoyapanga juu yangu kupitia ardhi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ardhi, toa giza, toa giza, toa giza, toa giza, kata, kata mawasiliano yote waliyoyaweka kwenye ardhi ili kunikamata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto kwenye ardhi, moto, moto,
Twende tutume moto kwenye vyumba vyetu. Bwana Yesu asifiwe.
Sema ninatuma moto kwenye kitanda changu, ninatuma moto kwenye mashuka yangu.
Yes, kuzimu kumeandama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema ametujuaje, ametujuaje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutawajua tu wapende wasipende. Bwana Yesu asifiwe. Twende tutume moto. Bwana Yesu asifiwe.
Sema Yesu, kwa jina lako lenye uweza, lenye nguvu, lenye mamlaka, ninakamata moto, moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu, ninautuma kwenye kitanda changu, kwenye shuka zangu, kwenye vyombo vyangu, kwenye mavazi yangu, ninatuma moto wa Mungu kwenye ardhi ninayoishi, kwenye mtaa ninayoishi, kwenye kazi ninayofanya, kwenye ofisi yangu, kwenye biashara yangu, ninatuma moto, moto wa Mungu kwenye mapaa, kwenye magari, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wamekimbilia kwenye maji. Haleluya, haleluya. Wanasema atatukuta kwenye maji, atatukuta kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Twende tutume moto kila mahali, tuma moto kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali kwenye nyumba yako tuma moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakimbie kila mahali, mahali kwao ni kuzimu, warudi kuzimu. Na kuzimu tunaingia,